Mheshimiwa former governor wa Mombasa, waziri wa madini Ali Hassan Joho, Mheshimiwa 001. Ali Hassan Joho, umetumika na watu wachache kwa mambo ya kudhulumika.
Wewe onekani uko nje.
Tunataka kuambia Ali Hassan Joho, tengeneza chama chako cha pwani. Sisi kama vijana tumedhulumika upande ile mwingine ambao unadhulumika wewe kama Joho. Tunakwambia Joho, tengeneza chama ili uwakilishe matakwa ya wanapwani, ya kwamba wakati imefika uache kudanganywa, uache kutumika kama goons, uache kutumika kufadhili wenye chama, lakini wakati unataka kiongozi wa chama unanyimwa, inapewa wengine.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asante. Kwa majina ni Dan Owino Alwar kutoka Mombasa. Juzi niliongelea mambo ya Ali Hassan Joho hapa Jacaranda, nikapokea vitisho vingi sana kutoka kwa watu wa ODM, wakaniambia nisilete mambo ya Joho hapa Nairobi, mambo ya Joho eti ni Mombasa. Wacha niwaambie hivi, mimi sitishwi, sitishwi na mtu yeyote.
Yes, hawezi tishwa. Aende huko, aende huko.
Naogopa Mwenyezi Mungu na Alpha 001A peke yake.
Yes, yes.
Alpha Ria, Alpha Ra, Alpha TV, Alpha Tiala.
Tiala.
Yes.
Alfa mwenyewe.
Sasa nataka kusema hivi, niliongelea mambo ya Ali Hassan Joho kuanzisha chama chake, na hiyo ndio ndoto yetu sisi kama wapwani. Tunasema Ali Hassan Joho, njoo na chama. Mambo ya kutumika ndani ya ODM achana nayo Ali Hassan Joho.
Sultan. Yes, hatutaki ODM. Hatutaki.
Wakati Ali Hassan Joho anasaidia chama cha ODM kwa fedha zake mwenyewe, yeye ni mzuri, lakini wakati Ali Hassan Joho anataka kuwa party leader wa chama cha ODM anaambiwa ni Mwarabu.
Ati ni mrabu. Wakwende.
Wewe hujui ni Mwarabu.
Wakwende.
Tunajua kuna Opiyo Wandayi alipatia Ken Nyelesos 200,000 aseme Joho ni Mwarabu.
Ni Mrabu, ni Mrabu. Kwani wewe hujui?
Ken Nyelesos ulipewa 200,000 useme eti Joho ni Mwarabu.
Yes. Na si ni ukweli.
Tunakwambia nyinyi hamjui Waarabu.
Yes.
Joho ni Mkenya na
Halisi.
Oh, nini?
Joho ana haki ya kushika hatamu ya uongozi
Swahili huyo.
Uongozi wa taifa la Kenya.
katika hii taifa popote pale.
Yes.
Hapo.
Hapo sasa.
Sisi hatutatishwa. Mambo ya kulambana matako ndani ya ODM tumeachana nayo.
Hawa.
Na ODM tutaachana nayo jinsi matako zimeachana.
Tumekataa.
Ali Hassan Joho, chukua magavana wote wa Mombasa, wa Pwani, wabunge wote. Tunataka kuona kuwa County Assembly ya Kilifi imejaa chama chako, madiwani wote. County Assembly ya Kwale imejaa madiwani kutoka kwa chama chako. Tunataka kuona County Assembly ya Mombasa imejaa madiwani kutoka kwa chama chako.
Ng'acha onge gima chamo ng'ano koro chamo.
Yes.
Joria, Jo
Ria.
Okalo kata wuoyo.
TV, Jo Tiala na wabunge wote
Tialala.
Ka ng'ama walo
wa Pwani watatoka kwa chama cha Ali Hassan Joho. Sisi tumepigania ODM miaka mingi
Ya kutosha.
Ya kutosha wametuweka
na mpaka leo hata baiskeli, hata gari ndogo ya makeki hakuna.
Hatuna. Hatuna ya toi. Hakuna.
Hawa.
Mimi nikija hapa Nairobi lazima nikodishe gari. Kwa nini? Nikienda Mombasa lazima nikodishe gari.
kwa nini?
Haifai niwe nakodisha gari, haifai niwe na gari yangu mwenyewe binafsi.
Yes.
Ukiangalia vijana wadogo ambao hawajafikisha hata umri wa 30 na Mombasa ambao walikuwa na support Joho, kila mtu ako na gari. Tunataka viongozi kama hao, si kusupport ODM miaka naenda miaka rudi, na watu wanaishi kwa bedsitter hapa Nairobi.
Yes. Na wewe ni maskini bado unaomba assembly.
It is not possible, it is not good. Yafaa chama iangalie wale watu ambao walisimama nao.
Sawa sana.
Sisi tunasema hivi, Ali Hassan Joho, toka nje kama mwanamume, toka nje, simama kama mwanamume.
Tupe party, tupe party.
Kenya nzima ni yako, haujawahi ua mtu, haujawahi kosea mtu. Njoo simama, tunataka 2027 uwe kwenye ballot, na 2027 wakigonga meza unagonga meza, wakileta noma
Hapo. President.
Unaleta noma.
unaleta noma, kama mbaya mbaya,
Wakileta
Mbaya.
kama noma, wakileta ufyonzi hivi.
Noma. Ofyanzi. Bye.
Anyango.
Haya, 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 haya.
Asanteni sana.
Bwana wewe connect mic bwana.
Kwa majina ni mjukuu wa bunduki mtetezi. Nataka kusema hivi ya kwamba Mheshimiwa former governor wa Mombasa, waziri wa madini Ali Hassan Joho, Mheshimiwa 001.
Yes.
Ali Hassan Joho umetumika na watu wachache kwa mambo ya kudhulumika.
Wewe onekani uko nje.
Nataka kuambia Ali Hassan Joho, tengeneza chama chako cha pwani. Sisi kama vijana tumedhulumika upande ile mwingine ambao unadhulumika wewe kama Joho. Tunakwambia Joho, tengeneza chama ili uwakilishe matakwa ya wanapwani, ya kwamba wakati imefika uache kudanganywa, uache kutumika kama goons, uache kutumika kufadhili wenye chama, lakini wakati unataka kiongozi wa chama unanyimwa, inapewa wengine. Nataka kuomba Mheshimiwa Governor Ali Hassan Joho, tumetambua ya kwamba ni wewe tu ndio kuna uwezo. Tengeneza chama chako ya pwani, kuja na katika kwenye mirengo ya kina Kalonzo Musyoka, mirengo ya kina Natembeya, ukigonga meza yako wa pwani wanapewa share yao. Hapo ndio tunataka.
Jo.
Mahali ambapo mtu anasema kwamba anaenda kunegotiate on behalf ya pwani hakuna. Ni Joho ndiye anaongea kwa niaba on behalf ya watu wa pwani.
Hatutaki. Joho, Sultan, Sultan, Sultan mwenyewe.
Tunaambia Joho, wakati imefika uzungumuze kwa niaba ya wapwani, sio kwa niaba mwingine anazungumza kwa niaba ya pwani. Wewe ndio mpwani, wewe ndio mtetezi wa pwani, zungumuza kwa niaba ya mpwani katika kwenye meza ya kitaifa. Magavana wote wa sita ikuwe chini ya chama chako, wabunge wote wa pwani ikuwe chini ya chama chako, ili ukuje katika kwenye meza ya kitaifa upewe mkate yako, watu wa pwani wapate faida yao. Tuko na bahari pwani, lakini watu ambao kutoka nje ya pwani ndio wanapewa cheo kubwa kubwa.
Yes.
Mpwani yako wapi hapo kwenye bahari? Lazima mpwani apewe heshima yake. Lazima mpwani atetewe na Ali Hassan Joho. Msidanganywe. Mtu ambaye anakuwafuata ambaye analamba mtako ya ODM, wachana nayo. Tengeneza chama chako ya pwani, Ali Hassan Joho, tuko tayari kama vijana kukufuata kama Joho.
Sultan 001 001.
Nairobi hii kuna vijana wengi ambao ni vijana wako.
Yes.
Angalia kijana mwenzako babu anahangaishwa, huyu ni kijana wako. Tusimame kama vijana nyuma ya Ali Hassan Joho.
Hey, Joho!
Acha niongee.
Joho, he,
Ali Hassan.